Leo ninapenda kukufundisha jinsi ya kutoa matangazo kwenye simu yako. Kuna watu wengine wamekuwa wanalalamika sana wanapoweka MB tu alafu ukawasha data unakuta matangazo yanajaa kwenye simu pasipo wewe kuyatarajia. Wengine wamezoea kwamba paka waende kwenye YouTube ndo wanakutana na matangazo, wanaskip na kadhalika, lakini kuna watu wengine unapoweka tu MB tu na kuwasha data unashangaa matangazo yanaanza kuja, alafu ni matangazo ving'ang'anizi sana, yanachukua muda mrefu sana, hauwezi kuyaskip mpaka yamalize yenyewe. Wakati mwingine ukibonyeza tu yanakupeleka kwenye Google Play Store au kwenye application zao. Sasa ni rahisi sana. Kwanza kabisa utaenda sehemu ambapo panaitwa setting. Utaenda kwenye setting. Wote tunafahamu setting za simu yetu. Utabonyeza setting, na baada ya kubonyeza setting sasa utatafuta DNS, lakini unaweza usiione kirahisi, hivyo itabidi uje hapa kwenye search bar, search setting. Kwa ukija kwenye search setting hapa utaandika DNS. Mimi imewahi kutokea hapa kwa sababu nilikuwa naitumia kwa ajili ya kufunzia wewe, lakini utakachokifanya utaandika neno DNS. Unaona, ukiandika DNS itatokea kama hivi hapa. Kwa hiyo ikitokea DNS hapo private DNS, kwa hiyo utakliki, ukikliki utaonyeshwa hapo private DNS. Sasa hapa private DNS ipo off. Kwa hiyo mimi hapa nimezima data, ndio maana matangazo haya nisumbui, lakini kabla hapo yalikuwa yananisumbua sana. Kwa hiyo utabonyeza private DNS kama hivi hapa, ipo off. Wakati mwingine inaweza ikawa off, ipo automatical au ipo private DNS provider hostname. Yote inawezekana kuwa, lakini bado matangazo yakaendelea. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kukliki kwenye private DNS provider host name. Ukibonyeza hapo utashuka chini hapa. Kuna maandishi hapa chini inategemea na simu yako yatakuwa yameandikwaje, lakini kwangu hapa yameandikwa host name. Kwa hiyo utakliki hapo kuyafuta hayo maandishi yaliyopo hapo, utayafuta yote. Ukiyafuta hapo sasa, kuandika host name ya DNS provider utaandika neno DNS dot adguard adguard adguard.com. Umeona? Utaandika dnsadguard.com alafu kisha utasave. Hapo utakuwa umeua kabisa, umemaliza mchezo. Unaona? Sasa hapa ni kwangu mimi imeandika haijakonektiwa, na nafikiri ni kwa sababu ya kutokuwasha data, ila nikiwasha data kila kitu kitakuwa sawa. Lakini dnsadguard.com itakonektiwa baada ya kuwa nimewasha data. Kwa mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Kikubwa zaidi, comment kama una chochote hapo chini kwenye eneo la comment niambie, niandikie chochote kama kuna kitu unahitaji nikufundishe, nikuelekeze kuhusiana na simu yako, hakika nitafanya hivyo chap. Lakini kikubwa zaidi, ili kusudi uweze kuendelea kupata video zetu na mafundisho mbalimbali kuhusiana na simu yako, mambo ya kompyuta, software mbalimbali, hebu subscribe channel hii hapa, alafu utakuwa mjanja na utapata notification kila tutakapokuwa tuna post video. Usiache kufuatilia simulizi nzuri ya Siri Nzito Gizani kupitia channel hii hapa ya Ziuma TV. Mimi ni Zaidi Ali. Karibu.